Milioni 20 ya kuunganisha watu wote wa kijiji hii, watu zaidi ya 200 wa kijiji hii. Kila nyumba hapa tutawakisha stima bila ya kuwaitisha pesa yeyote. Ile pesa utaanza kulipa ni ile stima umetumia. Mnanielewa? Mnanielewa? Na vile vile tumekubaliana na wabunge wenu, na wabunge wenu wako hapa. Mimi kama miezi 2 iliyopita tuliweka mkataba sahihi ya kuunganisha stima watu wa Kenya 330,000. Kati ya watu 330,000 Kenya mzima, watu 20,000 ni wa Kajiado County. Kwa hivyo mwaka huu wizara yetu ya energy wakiungana na wabunge wetu hapa Kajiado, tayari tuko na contractors wanaendelea na kazi hiyo ya kuunganisha stima kila sub county, kila constituency. Jumla ya manyumba tutaunganisha stima mwaka huu hapa Kajiado ni manyumba 20,000 katika mpango yetu ya last mile ya kuhakikisha kwamba mambo ya stima sio ati wadosi peke yake wanapatiwa, kila mwananchi, kila hasla pale chini apate stima vile vile, tuhakishe stima sisi wote. Tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? So hiyo mpango iko na wabunge wenu. Kila mbunge tumemweleza pesa ya sub county yako ni kiasi fulani, pangana na wananchi pale mashinani, mjue ni kijiji gani haina stima, mjue ni shule gani, mjue ni market gani, ndio tuhakikisha kwamba tunaunganisha stima, ndio tulete usawa katika taifa letu la Kenya. Ya pili, pia tulikubaliana ya kwamba katika hii harakati ya kujenga Kenya, pia lazima tufanye biashara sokoni katika mahali kuna heshima, kuna stima, kuna maji. Na mimi niliwaahidi kina mama mboga ya kwamba tutawajengea soko. Saa hii hapa Kajiado tunajenga soko 11 mpya Kajiado County. Tayari tumeweka pesa milioni 700 ya kwanza ya kufanya hiyo kazi. Hawa wabunge wenu watawaeleza mahali tumeidentify all markets, ndio tuhakikishe ya kwamba wale wanafanya biashara sokoni wanafanya mahali kuna stima, mahali kuna usafi, mahali kuna maji na mahali ambapo hygiene inatoshana na kuuza mambo ya chakula ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwashukuru hasa wakulima wetu, mbali na kutuletea chakula, mbali na kutusaidia kuzalisha chakula, ile mpango yetu ya mbolea imeunganisha bidii ya wakulima, na ndio sababu leo Kenya, kwa sababu Mungu ametubarikia pia na mvua, tumeanza kuona bei ya vyakula ikikuja chini, bei ya unga ikikuja chini, ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaeleze vile vile ya kwamba mbali na mambo ya stima, mbali na mambo yale mengine tunafanya, wale waalimu wa JSS ambao tuliwaajiri miaka 2 iliyopita, nilikuwa nimepanga ya kwamba hawa walimu wote tuwapandishe ngazi waweze kuwa permanent and pensionable. So I want to tell all our JSS teachers, despite the challenges we have in the finance bill, we are going to make sure that we confirm all teachers under JSS before the end of this year so that they can teach knowing that as we agreed, they will serve under permanent and pensionable terms. Mimi nataka vile vile muelewe ya kwamba katika harakati hiyo ya kusukuma mambo ya maendeleo ya Kenya mbele, hata ingawaje tumepata matatizo kidogo na mambo ya finance bill, mimi nilikuja nikasimama hapa Kimuka Na nikawaambia hii barabara ambayo ilikuwa inatusumbua kutoka hapa Ngong mpaka ifike Suswa, karibu kilomita 70 tutajenga hiyo barabara. Tumejenga, imebaki sehemu kidogo, imebaki sehemu ya daraja, na mimi nataka niwahakikishia kwamba katika mpango yetu ya saa hizi tutahakikisha kwamba tumekamilisha hiyo barabara, ndio ile mazao inatoka mashambani ifike hapa Ngong, ifike Nairobi, na tuweze kufanya biashara na kuendesha uchumi wa sehemu hii na uchumi wa Kenya kwa taratibu ambayo inafaa. Mimi vile vile nataka niwaeleze, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya hawa vijana. Hii kaunti yetu ya Kajiado, hawa wabunge wanaelewa vizuri, tuko na mpango ya affordable housing. Tayari hapa Ngong Town tunajenga nyumba 700 ambayo tumeleta contractor, tutaanza kuijenga. Tuhakikishe ya kwamba kama wewe ni engineer, architect, quantity surveyor, yule plumber, mwingine mason, mwingine carpenter, mwingine technician, mwingine electrician, hawa watu wote tuwapange na kazi, ndio kila mtu aweke pesa kwa mfuko, tusonge mbele kama taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi nataka muelewe ya kwamba hiyo mpango yote tunaelekea tukipanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka vile vile muelewe ya kwamba vile tunasonga mbele ni kuhakikisha ya kwamba kila kiongozi, kila mmoja wetu tujue ya kwamba pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi, na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya, si ndio? Si mtihani iko mbele? So hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati. Wacha tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani, tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka, si ndio? Ama mnasemaje watu wa Ngong?